Mbunge wa Jimbo la Maswa Mashariki Mheshimiwa Stanslaus Nyongo ametembelea baadhi ya majeruhi na wafiwa wa ajali ya gari aina ya Fuso yenye namba za usajili T579 AVA iliyotokea tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2020.
Sana. Kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii kuwapa pole sana wanamaswa wote kwa ajali iliyotokea siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 hapa katika eneo la halmashauri yetu ya wilaya ya Maswa. Ilikuwa ni tarehe 22 ambapo mimi nilipata taarifa baada ya kutokea kwa ajali hii, na bahati mbaya sana mimi baada ya kupata taarifa hii nilikuwa niko katika hali mbaya kidogo, nilikuwa hospitali, nilikuwa natibiwa na mimi mwenyewe hali yangu ya afya haikuwa njema, lakini niliweza kupata taarifa kwamba kuna ajali ambayo ilikuwa inakwenda kuzika na ilikuwa inakwenda kuzika kijana ambaye alikuwa amefariki hapa Maswa na walikuwa wanakwenda nje ya mji. Na baada ya kupata ajali hiyo ni kwamba tulisikia kuna watu wamepata majeraha na kuna mtu mmoja aliweza kupoteza maisha. Leo nimeweza kufika katika baadhi ya miji na kuweza kujionea wale majeruhi ambao walikuwa wamepata ajali, na kwa kweli nimeweza kuona na kuona kwamba kweli watu wameumia, wengine wamepoteza viungo vyao na wengine wamepata maumivu makali, na kwa kweli hali ni ya kusikitisha, sio nzuri.
Mheshimiwa Nyongo ametoa rai kwa wamiliki wa vyombo vya moto wanaotoa huduma za kubeba abiria kukagua vyombo hivyo mara kwa mara.
Na kwa taarifa ninazozipata za kipolisi zinaeleza kabisa kwamba gari lile lilikuwa limebeba abiria wanaokwenda kwenda kuzika halikuwa katika hali nzuri. Ni gari ambalo lilikuwa lina ubovu. Kwa hiyo lilikuwa limebeba watu wengi na kasi iliyokuwa nayo na kona ile ambayo iko kwenye roundabout maeneo ya pale ya halmashauri, gari hiyo iliweza kuzidiwa mzigo na kuweza kuanguka na kusababisha maumivu na kifo cha mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba wamiliki wa magari au wamiliki wanaotoa huduma za abiria pamoja na polisi waweze kusimamia taratibu, sheria na kuangalia usalama wa vyombo hivi ambavyo tunavitumia. Na mimi kama mbunge wa jimbo hili la Maswa Mashariki naungana na wananchi wenzangu, naungana na wanamaswa wote kutoa pole sana, na naungana nao hasa katika kumwomba Mungu kuhakikisha kwamba watu hawa wanaweza kupona haraka iwezekanavyo.
Nao baadhi ya majeruhi waliotembelewa na mbunge Nyongo wamemshukuru kwa kuwatembelea na kuwajulia hali kwani wamefarijika.
Faraja ambayo kwa kweli sitaisahau. Mbunge wangu kwa mara ya kwanza toka namwekea tiki kwenye karatasi akaniweka kwenye malango yangu. Yaani hilo nimefarijika sana, nimejisikia amani, amani tele.
Okay.
Yaani awe na moyo, waendelee na moyo huo kwa kupata mbunge anayejali raia wake. Jambo la
Mheshimiwa mbunge pamoja na ujumbe ambao amefuatana nao kwa kuacha kazi zake kuja kutuona sisi wananchi wake na majeruhi ambao tumepata ajali hii. Pale ambapo mmetoa muda kwa ajili yetu kuja kutusalimia, Mungu awabariki sana.